Karibu Tuzo Online.
Steve Desse Mukwala, Valente Nouma, beki ambaye kwa hivi sasa ameanza kupata nafasi ndani ya kikosi cha Simba. Mechi mbili akianza Zimbwe yupo kwenye ubao, sio jambo jepesi.
Shuka na Simba huyu Kamara na timu mpya Mwanza.
Oh, ni Pimpin Kamara, Ateba, lakini pia Okejepha. Alama tatu muhimu zimepatikana kule Mwanza, na huyu ni golikipa wa kikosi cha Simba Ali Salim. Mnyama alibeba mizigo yote kwelikweli kuelekea kule Pamba, kana kwamba anaenda nje ya nchi hivi, lakini yote ilikuwa ni kwa ajili ya Pamba Jiji. Valentino Mashaka, bwana mdogo huyo under 20, alikuwa majeruhi, lakini kwa hivi sasa inaonekana yupo fiti. Bwana mdogo huyo mwenye kiwango bora sana, Ladack Chasambi, amekuwa sehemu ya kikosi cha mnyama siku za hivi karibuni, anacheza sana kwenye kikosi cha kwanza. Na huyo ni Awesu fundi wa pila, akiwa miongoni mwa wachezaji ambao wanawasili. Captain Lucho, Kevin Kijiri, na wanasema SGR, moja ya wachezaji ambao wana spidi kwelikweli, beki namba 2, amewahi kucheza pia KMC.
Na sisi tumeipata mbinu ya kucheza mikoani, na ndio maana kote tunakoenda, kwanza aina ya ushindi wake unafanana. Ukitoa Azam FC tu ndo ambaye tumemfunga ugenini ama tumemfunga kwao mabao mawili, lakini wengine wote tunamgonga bao moja moja. Hii ni dozi maalum ambayo imeandaliwa katika viwanja vya mikoani. Viwanja vya mikoani sio rafiki sana, huwezi kucheza ukaenjoy ukajiagalula ukajiachia. Viwanja vya mikoani unacheza kwa step na akili nyingi sana, na ndio maana tukikuweka moja linang'ang'ana hilo hilo mpaka mwisho wa safari. Hiyo ndio tactic na mbinu zetu za viwanja vya mikoani. Kwa hiyo tumeshacheza mechi 6 kama sikosei za away na zote tunapata ushindi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tiba tuliyo inject kwenye viwanja vya mikoani inafanya kazi kwa asilimia kubwa sana, na viwanja vigumu karibia vyote tunaelekea kuvimaliza hivi sasa, bado moja tu Kaitaba, lakini kwa asilimia kubwa sana mpango wetu wa kushinda mechi za ugenini unakwenda vizuri kweli kweli.
Karibuni sana Dar es Salaam.
Semaji, na hili pia kusaidia kwenye hadidu rejea za press iliyopita ulikuwa unazungumza kwamba mchezo wa Simba na Pamba, wanasema mchawi ni mtu mpaka ametumwa tu. Hapa kimeonekana kile ambacho ulikuwa unakizungumza pale Magomeni kwenye uzinduzi wa jezi.
Niseme tu ya kwamba sisi ni wazoefu na hii ligi na ushindani hivi sasa ni mkubwa sana, na mpinzani wetu anatamani kutuona tunapoteza pointi ili tufanane na yeye. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza mechi na timu kama hizi za kina Pamba, na wenyewe wanapambana kwa kadri wanavyoweza kuhakikisha kwamba Simba anadondosha pointi. Sisi tunaamini Pamba peke yake hawezi kufanya maandalizi makubwa ya kutaka kumfunga Simba, hawezi, hana uwezo huo. Maana yake ni kwamba yupo ambaye anampa hayo mawazo ya kwamba pambaneni mumfunge Simba. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba kama ambavyo nimesema, mchawi ni binadamu, paka anatumwa. Hii mechi paka ambaye ni Pamba ametumwa tu, na maneno anasema binadamu, kasuku anarudia tu. Kwa hiyo Pamba alikuwa ni kasuku katika hii mechi, lakini maneno ya kutaka ushindi kwa Pamba kuna binadamu aliyasema, na sisi tulingamua hilo mapema. Kwa hiyo tukawa tumejidhatiti, tumejipanga. Na mimi niseme tu mwaka huu ya kwamba yeyote ambaye anakatiza katika anga zetu tutamfyatua Tu mchana kweupe. Hatutamwonea mtu aibu, hatutamwonea mtu uoga, tunaruka na mtu perpendicular kuhakikisha kwamba mnyama anapata matokeo safari hii.
Jumla jumla.
Asikanyage mtu kwenye eneo letu, wamwache mtu acheze kipeke yake. Atakayejifanya kuleta mdomo mdomo, tutaruka naye vilivyo tu. Safari hii ni ubaya ubwela.
Milioni mmekuja na
Tumalize maswali, nataka nikakaange samaki. Nimekuja na samaki,
Mizigo imekuwa mingi sana semaji nini?
samaki satu hao.
Wengi hivyo.
Wenge sisi nakula.
Wengi. Eh?
Anauza ni mfanyabiashara.
Unauza?
Asiuzi naenda kula.
Eh? Wengi hivi, ndoo mbili.
Aumu kuna samaki mkubwa kama Chasambi.
Eh?
Nakwambia nimemfungia umu
Eh?
Anaingia kwenye ndoo ya
Nimemkunja.
Umemkunja.
Tumalize, nataka nikale samaki wangu, naanza nao usiku huu huu.
Ah, unaanza
Ndio raha ya ushindi.
Eh?
Raha ya ushindi unachagua tu.
Tarehe 27 kimataifa sasa.
mmekuja na pamba, mmekuja na pamba kwa.
Pamba anapandaga ndege wewe.
Tarehe 27 kimataifa maandalizi manake ndio
Maridadi kabisa. Kwanza kabla ya yote niseme kitu moja. Leo Lionel Ateba amechukua tuzo ya mchezaji bora, na hiyo inakuwa ni tuzo ya 8 ndani ya Simba Sports Club katika michezo 11. Hii maana yake ni kwamba msimu huu tuna kikosi bora sana. Msimu huu tuna kikosi kizuri, na ndio maana kila mechi tunatoa mchezaji bora. Na mwenendo huu ambao tunakwenda nao ni mwenendo ambao unaridhisha sana kwa Simba Sports Club, na sisi tunang'ang'ania hapo hapo kwa sababu timu yetu inatoa matumaini na taswira ya kufanya vizuri msimu huu. Ligi kuu ya NBC tunaifunga rasmi hii leo kuizungumzia. Sasa tunafungua ukurasa mpya wa michuano ya kimataifa, na ndio maana mnaona tumemaliza mechi, badala ya kubaki Mwanza kustarehe, tumerejea haraka Dar es Salaam kuja kuanza maandalizi ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho dhidi ya Bravos do Maquis. Tarehe 27 katika dimba la Benjamin Mkapa tuna mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Bravos. Nichukue nafasi hii kuwaalika ndugu zangu wanasimba wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani na wanasimba wa Tanzania kwa ujumla, kuwaalika kuja kwa wingi uwanjani siku ya tarehe 27. Ni siku nzuri kwa sababu ni siku ya mapumziko, wanapiga miayo, wana usingizi na njaa. Kwa hiyo wanasimba tunawahitaji sana katika mchezo wa tarehe 27, na itakuwa ni siku ya mapumziko. Maana yake ni kwamba watu watakwenda kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, na sisi Simba Sports Club ikiwa ni sehemu pana ya jamii ya Tanzania, tutoe rai na wito kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Ukishamaliza kutimiza haki yako ya kikatiba ya kuchagua kiongozi wako wa serikali ya mitaa, funga safari kuja Benjamin Mkapa, uje umuone mnyama, uje ufurahie mechi ya kwanza ya kombe la shirikisho ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wana Simba, tuanze kuhimizana kuanzia sasa. Tarehe 27 tunawahitaji Benjamin Mkapa. Letu ni moja tu, tunataka Benjamin Mkapa ijae. Ikishajaa Benjamin Mkapa, kazi ya kumpelekea pumzi ya moto iliyochanganyikana na ubaya ubwela na bwana Bravos watuachie sisi, lakini wao watimize jukumu lao la msingi kabisa la kuja uwanjani siku hiyo kuja kuishangilia Simba yetu.
Kwa Airport wamekuwa
Bado na hamu ya kuuliza baba.
sio swali.